Kuna swali hapo ameuliza,
Naam.
anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unasema eti lazima umwambie mwanaume sababu ya kuomba talaka,
Japo kwa maliza swali lakini sikusema hivyo, endelea tu swali wewe.
na mimi nauliza mashehe, kwa nini hamtuulizagi kwa nini unaolewa na huyu bwana? Ni sababu gani imekufanya unataka kuolewa naye? Sheria inatuegamia sisi wanawake tu, kwa nini? Sababu hatuwezi kuwa na uamuzi wa maisha yetu. Kama jinsi nilikubali kuolewa naye na ndo jinsi nataka kuachana naye. Naomba unijibu shehe wangu.
Kwa kwanza mimi naweza kajibu, nimekufahamu dada yetu swali lako hapo mwishoni, nimekufahamu swali lako, lakini kuna neno ambalo umetanguliza, kuna neno ambalo ulitanguliza, sikulisema lile neno kwa kifupi. Turudi tuseme kwamba sheria haikuwaigamia wanawake, sheria haikuwadhulumu. Wallahi, wallahi, sheria ya Kiislamu haikumdhulumu mwanamke, bali sheria ya Kiislamu imemweka mwanamke arfa, juu ya kila kitu. Sheria ya Kiislamu imempendelea mwanamke kuliko hata sheria za wapotovu, kuliko hata sheria za twaghut. Wanawake leo huwa wanakimbilia kwenye sheria za twaghut kwa kuchezewa na ibilisi wa kibinadamu na ibilisi wa kijini, kwamba sheria ya Kiislamu imewadhulumu na makafiri ndio wanawapa haki. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Allah amesema ukweli kwenye Qur'an, hakika mashaitani wanawafunulia wahi marafiki zao wa kujadilini. Na Allah akasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina al-insi wal-jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura. Shayatin al-insi wal-jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura. Eti mashaitani wa kibinadamu na wa kimajini huwa wanapianaga hoja, wanafunuliana hoja kwa kupendezesheana vitu ambavyo si sahihi. Kwa hiyo mwanamke mwenye atadhania kwamba Uislamu ulimdhulumu kisha wasiokuwa Waislamu ndio walimtanguliza, basi hiyo itakuwa ni wahi wa shaitani aliupata. Simkusudii kama dada yetu ndo alipata wahi wa shaitani, lakini akusudia wale wanawake wengine ambao wanatamka hayo waziwazi kwamba Uislamu umetudhulumu, umetupa urithi tupate sawasawa na mwanamume mmoja sisi wawili, Uislamu umetudhulumu, talaka iko kwenye mikono ya mwanaume, Uislamu umetudhulumu, mwanaume ndo anakuwa yeye ndo msimamizi wa nyumba na maneno kadhalika chungu mbovu wanawake wanazungumza. Hiyo yote ni upotovu. Lakini dada yetu haiko miongoni mwa hao, kwa sababu dada yetu anauliza swali ili afaidike na wafaidike madada zetu wengine wenye kufuata darsa na wenye kumpenda Allah tabaraka wa taala. Dada yetu tunakusaidia, tunakwambia wewe na wenzako, na uwafikishie wale ambao wanapinga sheria ya Kiislamu na ni Waislamu wanaitakidi kwamba Uislamu unawadhulumu. Wale hawasikii madarasa mara nyingi, wewe wafikishie, waambie kama Uislamu uliwapendelea, na mimi nazungumza kama Uislamu uliwapendelea na uliwatanguliza, si kwa madai, natoa ushahidi na dalili moja moja, utanifahamu kiakili na kisheria. Naanza katika maisha ya ujumba, dada zangu, Uislamu umekupendeleeni na umekufurahieni na umekudekesheni kwa ushahidi. Waqarna fi buyutikum, sikiliza wa kwanza, waqarna fi buyutikum, kwa Qur'ani, bakieni nyumbani kwenu wanawake. Mgonjwa mwingine unakula tambi na spaghetti, unakula kuku na mguu, baki tu unapata raha shekhi nyumbani. Huyu jamaa inabidi ahangaike, huyu jamaa ndo ahangaike, aende atoke jasho kabisa, pambane mpaka alete riziki. Kama akuleta riziki anapata dhambi. Sisha kupendelea. Hiyo ndio ushahidi wa kitabu. Chukua sasa ushahidi wa kiakili. Bosi wa kazi mara nyingi kule nyumbani huwa hafanyi kazi, anakuja tu anakontrole. Kuna wakati anabaki zake tu nyumbani, anatulia, mgonjwa mwingine wanamletea mapesa. Aha, Kumbe kufanya kazi ni usumbufu. Kufanya kazi ni usumbufu. Kwa dini inakutakia mwanamke usisumbuke, baki nyumbani unakula shekhe, unakula mayai, unakula kuku na mayai yake, si unasikia? Kwa Uislamu umekupendelea dada yetu, sawa? Naendelea sasa shekhe, kama Uislamu umetupendelea, ona mnatuambia kama wanaume ndio wasimamizi wa nyumba. Naam, wanaume ndio wasimamizi wa nyumba. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema rijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Mimi nikuulize dada yangu, nishakupa dalili ya Qur'an na kupasa ya kiakili. Hivi mchunga geti na mwenye geti nani mtukufu? Msimamizi wa geti anayesimama iko anachunga geti, yani kwa lugha iko wazi sana, zamu na mwenye nyumba nani ana utukufu? Mwenye utukufu mwenye nyumba anachungwa. Na wewe mwanamke ukiwa nyumbani kwako, mwanaume wako ndio msimamizi mwenye kukuchunga wewe. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wewe mwanaume utaulizwa kuhusu familia yako. Mke wako akifanya kosa haulizwi yeye, wewe ndio utaulizwa kwanza wewe. Si unasikia? Na wewe ukikutana nyumba yako ameiba, si unamuuliza zamu, unamkamata zamu. Na siku ya kiyama mwanaume atakamatwa, yule ambaye mke wake alikuwa anasikia muziki, yeye anakaa kimya. Yule ambaye mke wake alikuwa anavaa nguo si za Kiislamu anakaa kimya. Yule ambaye mke wake atakuwa anaposti mapicha ya maajabu ajabu, yeye kimya. Yule mwanaume ambaye mke wake anasapoti maasi kwenye mitandao ya kijamii, mamiziki. Nakutana mwanamke wa Kiislamu anasapoti mambo ya miziki na waimbaji wa miziki, anasema huu ndo wa kwangu, wewe mume unakaa kimya. Sio ataulizwa yeye, ataulizwa wewe. Katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, Mtume anasema swalla sallam, kila mchungaji ataulizwa na mwanaume ni mlinzi wa nyumba yake ataulizwa. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili, mwanamke umependelewa na Uislamu. Sehemu ya tatu, unakutana kuna wakati mwanamke ndio anampenda mwanaume. Bwana, ule kaka mimi nampendaga jamani, lazima kanifikishia ujumbe wangu. Wanamfikishia ujumbe wake, au yeye mwenyewe anapita kwenye njia ya mtandao anajikwambia, bwana, unaweza kanioa shekhe. Huyo mwanamke mwema shekhe. Watu wanashika kama ni mwanamke pashuku na changodoa, anajitongozea wanaume. Sio kweli shekhe, sio kweli. Wanawake wa kiswahaba wa cha Mungu walikwenda kwa Mtume wanamwambia hawaoe shekhe, mpaka Ibn Umar radhiallahu anhu au Anas alikuwa anahadithia hadithi ya mwanamke alikuja kwa Mtume kumtaka muoe. Mmoja katika wanawake akaona maajabu akasema, huyu mwanamke wakati wa Mtume alikuwa na haya. Sahaba akamkaribia yule mwanamke akamwambia, huyu mwanamke alikuwa na haya na ni bora kuliko wewe. Akamkaribia shekhe. Yule mwanamke hataki kuolewa na watu wema, au amemwona mtu mwema, badili ya kumwambia muoe, anaanza kupita pita huko na rudi huko, anasumbuana. Mwambie wazi, akukatai viishe, akukubali iwe ni kheri. Kwa hiyo chenye kusudia katika hii pointi, unaona kuna wakati mwanamke ndo anaanza kumpenda mwanaume, lakini eti mwanaume ndo amtolee mahari, si dhulma hii. Yeye ndo amtolee mahari na wewe ndo umpenda. Wewe ukipenda bidhaa, si unaenda kutolea hela. So wewe ulimpenda yeye, anakutolea mahari yake. Hiyo ni kuwadekesha. Dini inadekesha wanawake. Utatoa mahari wewe, japokuwa alianza kupenda yeye mwanamke, utatoa mahari wewe. Inakudekesha ndugu yangu. Kuna ushahidi mwingine. Aya, kuna sehemu inabaki, najua mwanamke ananingoja sana. Na ndio sehemu ya kiini hapa, hata swali la mwanamke limekuja hapo. Talaka. Talaka siko kwenye mikono ya mwanaume. Mimi mwanamke nikijihulu nalaumika. Mimi sijui nimekubali kuolewa, mimi sijui nakubali kujitoa, kwa nini mnanilaumu? Hapo ndo nakuja sasa, hapo ndo pazuri kweli. Nakuleta. Nasema hivi, ya subhanallah, fungua Qur'ani sasa. Sikia Qur'ani jinsi nakubembeleza. Kwenye sura Baqara Allah anasema, inaweza kuwa ni aya 230 mpaka 31, ni aya mbili takriban, 231, 32, 33, inachezea hapo. Allah anasema wa idha talaqtumuhum wa idha talaqtumun nisa fabalaghna ajalahun. Allahu akbar. Mtakapowataliki wanawake eda zao zikaisha, Wa idha talaqtumun nisa fabalaghna ajalahun faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf, mtakapowataliki wanawake eda zao zikaisha, ima muwarejee kwa usalama au muachana nao kwa usalama. Wala tumsikuhunna diraran litatadu, wala usibaki na mwanamke wako kwa sababu ya kumzuru. Aje unakutana mwanaume hampendi mwanamke, hataki kumpa talaka, abakie tu hivyo hivyo, labda hamhudumii. Bwana, simpe talaka mke wako, asimpi. Au mwanaume kakimbia, kasafiri, kamtupilia mke wake, wanamfanyia mawasiliano, mpe talaka mke wako, simpi. Allah anakataza hilo, wala tumsikuhunna diraran litatadu waman yaf'al dhalik faqad dhalama nafsahu, na atakayefanya hivyo atakuwa amedhulumu nafsi yake. Hii aya unajua imeteremka kwa nini? Ibn Kathir anasema rahimahullah, ilikuwa mtu anamuoa mwanamke hataki kumwacha na hataki kuwa naye, hampi talaka na baki hivyo hivyo. Na wengine alikuwa anamuoa mwanamke anampa talaka, aidha ikitaka kuisha anamrudia, anampa talaka tena. Yani mwanamke anakuwa ni wa aidha yeye kila siku. Ndio hii aya ikateremka kuwakaripia wanaume. Kwa hiyo dada yangu, dini imekurahisishia. Ikiwa kwamba mme wako hataki kupa talaka kwa sababu za kimsingi, tayari dini isha kutoa kwenye kamba hiyo. Wanaitaga eti ndoa ni ndoano, yani maanake umefungwa pingu ya maisha. Lakini pako njia ya mwanamke kujikwamua ikiwa mwanaume haeleweki. Sema tu wanawake ndio hawataki kuzisoma hizo njia wasijue, lakini ziko nyingi kweli. Talaka mwanaume ndio anaitoa, lakini ikishindikana, pako kitu kingine cha pili ambacho ni kujihulu. Unajihulu mathalan, unaweza ukaolewa na mwanaume ukampenda kabisa, mapenzi yako juu, mmependana kweli kweli, mwanzo kwenye uchumba, mmeingia kwenye ndoa yenu, khalas, roho yako imemchoka. Inawezekana huyu mzee nilikuwa sijamuona vizuri, kumbe ndio sura yake. Inawezekana Sheikh, kwa sababu nilikuwa sikumuona vizuri huyu, mimi simpendi huyu jamaa, huyu mume wangu simpendi. Dini inakwambia aje? Haumpendi? Mrudishie chake, mrudishie chake, ujendee. Inatokeana hiyo. Tena uliona na mwanaume, baadaye unaweza kuona wanakupitia kwenye macho wanaume watanashati, wanaume wabogari, walikuwa wapi sikuonaga, mrudishie cha kwake, nenda. Wewe ndio ulimchukia. Kwa hiyo si uadilifu abadan. Alikupaga hela yake, kisha uona mchukia tena, utoke bila kumrudishia hela yake. Ile hela yake alikupaga kwa nini? Kwa sababu muishi naye. Hivi umemchoka, mrudishie. Wanawake katika hili hawatizami vizuri kwa kweli. Katika hili wanawake hawatizami vizuri. Mpaka mwanamke mmoja anasema, jamani, hii si dhulma kweli? Mimi nimeishi naye. Sasa hivi najihulu, mnaniambia eti nimrudishie mahari yake. Ameshanichokesha, ameshanizalisha, amenikutana ningali binti mdogo, kanishakarisha, kanichokesha, amekutana ningali ka binti niko zangu na mwili wangu naweza nikakimbia. Hivi sasa nyama zimeota, siwezi nikatoka hata chini. Na kwa kama ile kondoo liko na manyoya mengi. Sasa mnaniambia nimrudishie mahari yake. Si dhulma hii? Sio dhulma shekh. Wewe umemchoka, mrudishie. Alikupa mahari yake kwa sababu anakupenda. Tayari wanawake wanaona kama si uadilifu. Hapo ndipo unarudisha mahari. Ama ikiwa sababu ni za kwake mwanaume ndio kuna wanaume wengine yani anakukomesha ili ujihulu. Aisha kuchukia, hakupendi, lakini huyu nikimwacha ni mpaka uela wangu mwingi wa mahari. Sasa acha nimbakize, sintampa talaka, lakini nimfanyie uzibe mpaka atajitoa mwenyewe anirudishie mahari yangu. Hapo ndo dini inakwambia mwanamke humrudishi. Mfano mwanamke mwanaume hakuhudumii, humdumii mke wako, simhudumii, analeta sababu nyingi hapo. Kaudhi anakusikilizeni, hata ndoa inavunjwa, hata kujihulu, hata mahari unaweza usimpi. Sawa. Pia unakutana mwanaume ana tabia anampiga mke wake sana, yaani kila siku ni vita nyumbani, makofi, vichwa, mifuti, makonongo, kila kitu, ngumi. Mpaka habari moja imenifikia, Jamaa anampiga mke wake, utazama kwa anapigana kachi. Yaani anampigana mke wake, anampiga ashamtepetesha, anamwacha hapo chini, anaenda kwenye kitanda, anaruka na kifuti mtumbo. Hii ni kachi sheikh. Nampiga hivyo. Utamwambia mwanamke bana, vumilia tu, mpa talaka yake, mimi simpi talaka, wewe vumilia tu hivyo hivyo, Allah ata usikufuru ujumba, Allah yuko pamoja nawe. Hapana, hatukumwambia hivyo mwanamke. Kwa hiyo watu wenye wanadhani kwamba eti Uislamu uliwabana kwenye maisha yao ya ndoa ni watu wenye hawajaujua Uislamu kwenye usawa, lakini Uislamu ulimwachia mwanamke nafasi ya kujivinjari nzuri. Tatizo pelipo tu ni pale penye unakutana mume wako anakuhudumia, mashaallah, mume wako ni mwema, lakini kuna wakati kuna kadosari. Hakuna mtu anakosa dosari, ndugu yangu, hakuna mtu anakosa dosari. Ule mume wako yuko na kadosari fulani, unakashikilia hako hako kanavuta vizuri vyote. Mfano, nakupa mfano, mmeoana na mwanamume mashaallah, ana kazi yake nzuri, anakuemelea vizuri, mnakula vizuri, lakini maisha katika kutembea akacheza, akafukuza kazi. Wanawake wanafanya gaje wengi, anakupa talaka, anajihulu, anakuomba talaka yake. Mke wangu, bwana leo omba talaka. Ah, sasa mimi naona ya maisha nishachoka bwana, ya maisha tumeishi miaka yote mashaallah, tunakula vizuri, nyama hazikauki kwenye chungu, samaki ndio sisemi. Sasa leo tu maisha siuvumilie. Hapo ndo penye Mtume alikuwa anakusudia kwa leo bwana. Hapa ndo penye alikuwa anakusudia. Anataka kuambia hivi, maisha yavumilie. Ikiwa kwamba ni ugumu ambao si mume wako ameusababisha, ni ugumu wa kimaisha, maisha yamecheza, mvumilie. Wanawake wengi hawana hilo. Wanawake wengi wanatazama fasi ya mkwanja, fasi ya pesa. Kama hamna pesa, mapenzi hamna. Mmoja katika Waarabu amesema ukweli, anasema hivi, wanawake wengi wa leo, idha dakhala alfaqru fil bab kharaja alhubbu min ashubak. Wanawake wengi wa leo, eti ufakiri ukiingia kwenye mlango, basi ujue mapenzi yametokea kwenye dirisha.